Juma ni afisa ustawi wa jamii manispaa ya Kinondoni. Nimekuja katika hii shule ya Belo Kids. Ni shule mojawapo iliyokuwa katika manispaa yetu ya Kinondoni ambayo inatoa malezi na makuzi kwa watoto vizuri. Tunajua swala zima la malezi linahitaji tumpeleke mtoto katika shule ambayo hatakutana na changamoto za aina zozote ambazo zitamfanya malezi yake kuathirika kisaikolojia. Kwa hiyo hii shule ni shule mojawapo ambayo imesajiliwa na serikali katika manispaa yetu ya Kinondoni na inatoa elimu bora na malezi bora na uangalizi wa watoto wa hali ya juu. Kwa hiyo ni shule nzuri ya malezi na sisi kama serikali tunaisapoti, tunajumuika nao katika sherehe zao mbalimbali, lakini pia nawasifia kwa sababu kuna watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi ambao wanasaidiwa na Belo Kids. Wanapewa uniform, wanapewa na huduma zingine zote. Kwa hiyo ni shule nzuri, wazazi, jamii nzima wajitoe kwa wingi katika kuwaleta watoto wao katika hii shule ili kuweza kupata elimu iliyokuwa bora na malezi yaliyokuwa bora changamshi kwa makuzi ya mtoto.
Jina langu ni Aldin Msembe, ni mwalimu chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa sasa hivi ni mkurugenzi wa taasisi ya Confucius ambayo inafundisha lugha na utamaduni wa Kichina. Nimefurahi kuja hapa Belo Kids. Swala la malezi ni swala ambalo ni muhimu sana, na tusipowekeza kwenye malezi ya watoto tutakuwa hatujengi taifa ambalo tunataka kuliojua kwamba hili ni tatizo, taifa liko hivi. Ni muhimu sana kuwekeza, lakini ni muhimu zaidi kujenga utamaduni ambao wewe mwenyewe utajivunia. Hapo chuo tunafundisha lugha ya Kichina pamoja na lugha nyingine. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na lugha za kigeni, lakini ni vizuri zaidi pia kuwa na lugha yako kwa sababu ni lugha ya utambulisho. Tukiwalea watoto wetu wawe akina junior wanaozungumza Kiingereza tu, tutakuwa tunang'oa mizizi ambayo sisi imetusimamisha, ambayo sisi inatuelekeza. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa Belo Kids wanajifunza lugha mbalimbali, kwa maana kwamba wanajifunza lugha ya Kiswahili vizuri, wanajifunza Kiingereza vizuri, wanajifunza lugha ya Kichina, wanajifunza labda lugha ya Kifaransa. Maana yake kwamba nataka wajifunze lugha kama hizo. Ukimlea mtoto mdogo akainukia akiwa na mwelekeo unaofahamika, maana yake kwamba unajenga taifa la sasa hivi na mustakabali wa taifa lijalo. Tatizo tulionalo wazazi wengi tunadhani mtoto kuzungumza Kiingereza basi amemaliza, lakini hana uelewa. Kwa nadhani kwamba kwa Belo Kids na hivi kwamba mkurugenzi wake ni msomi wa lugha na mambo ya sayansi ya jamii, anaelewa maana ya elimu ya aina hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 watoto tuwakuze katika utamaduni ambao sisi tutajivunia na tuwapatie lugha nyingi inavyowezekana. Leo Tanzania tumebahatika kwamba serikali imepitisha lugha ya Kichina kama lugha rasmi inafundishwa shuleni. Kwa hiyo ni vizuri watoto waanze kujifunza toka wakiwa wadogo. Na walimu hapo. Tunajua Kifaransa pia. Tuna Kiarabu. Alafu watoto hao wataanza kujiajiri, sio lazima ajiriwe, yeye mwenyewe tu. Kisha kuwa mkubwa anaweza akajiajiri, lakini angalau amepata msingi ule bora. Kwa hiyo nawapongeza wale wa Belo Kids na kuwatakia uelewa mzuri na kukuza elimu na kuomba wazazi wasaidiane na watu wa Belo Kids kuwalea watoto wao. Asante sana.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi pekee ambayo ametupa Mwenyezi Mungu, mimi pamoja na mume wangu kuwa wageni rasmi katika shule hii ya Belo Kids. Tunafurahi sana. Lakini kikubwa nachoweza kusema kuhusu hii shule, kwanza mandhari ni mazuri sana, mazingira ni mazuri, usalama mzuri kwa watoto. Kwa ningependa wazazi ambao wana watoto wadogo au babies, yani sehemu pekee ambao unaweza ukafikia kuwapeleka kwa ajili ya usalama na mazingira mazuri, basi walete hapa Belo Kids. Ni sehemu salama na uzuri mwenye shule pia ni mzazi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo mzazi anaweza kuwa makini na watoto, kwa sababu watu wanasema mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Kwa mimi mwenyewe binafsi mwakani inshallah tumeamua na mwenzangu Tumlete mtoto wetu huyu ambaye ni mchanga wa kike ambaye atakuja hapa kusoma. Yote ni kwa sababu tu tumeona jinsi walivyo walimu hapa. Kwanza wana upendo wenyewe kwa wenyewe, unaona jinsi wanavyopendana, lakini pia tumeona jinsi ambavyo watoto wenyewe kwa wenyewe wanavyopendana. Kwa hiyo ina maana unafundishwa upendo pia, na upendo huwezi kufundishwa kama humjui Mungu. Kwa hiyo ina maana ni watoto pia ambao wamejazwa imani ya kumjua Mungu, na ndio maana akajua kwamba kunatakiwa kupendana watoto wenyewe kwa wenyewe, na pia wanaheshima, wanathamini, wanamchekea kila mtu, kila mtu anamfurahia. Kwa mimi binafsi ningependa wazazi jamani, na ukiangalia sasa hivi dunia sasa hivi jinsi ilivyo, tunatakiwa tuwe makini sana na watoto wetu. Kwa mimi ningeomba sana jamani, muwalete Belo Kids, ndio sehemu sahihi kwa mtoto wako kukaa salama. Kuna wazazi wengine kama sisi tupo busy muda wote. Kwa inawezekana sometimes una kiratiba chako kimebana, ukaamua ukaja kambwaga mtoto wako hapo, ukaendelea na mitikasi yako, ukarudi ukamchukua baadaye. Vyote hivyo wanafanya na huduma hizo. Kwa mimi kikubwa na waombeni jamani, na hasa serikali, naombeni msupport mwanamke mwenzetu, anapambana na ameamua kusimama vizuri, kulea watoto vizuri. Kwa hiyo anapohitaji support aina yoyote ya kiserikali, basi naomba msisite kumsupport, kwa sababu Belo Kids ni sehemu nzuri na yenye usalama. Thank you.
Hizi ndugu wazazi, mimi nashukuru nilimleta mtoto wangu akiwa ana miaka 2. Alikuwa ni mtoto ambaye yani kwanza hospitali nilishaambiwa ni abnormal, lakini baada ya kumleta hapa, baadhi ya wazazi mwaka jana watakuwa wanashuhudia hichi kitu. Alikuwa ni mmojawapo wa mtoto ambaye yuko baby, lakini alikuwa anaweza kuandika jina lake mwenyewe, alikuwa anaweza kuandika 1 mpaka 20 mwenyewe, na alikuwa anaongea vizuri, na lugha yake ya kwanza ilikuwa ni Kiingereza. Kwa hiyo Belo Kids ni sehemu ambayo kwa kweli hata nitakapokuwa wapi nitaendelea kuizungumzia positive, kwa sababu ni shule ambayo nimeona ni faida yake na nimeona maendeleo kwa mtoto. Mimi mwanangu ni wa middle class, lakini jana nilimpeleka interview, nilijaribu tu kumpeleka kwenye interview ya kwenda grade 1, lakini ni katika mtihani wa hesabu alipata 98. Hadi waliuliza ametoka shule gani. Kwa hiyo nikawa nimewaambia tu ametoka shule iko Belo Kids, wakasema kwa kweli wanajitahidi kwa sababu ni yuko middle, ana miaka 4, na nimempeleka kushindanishwa kwenye shule ambayo waliotoka pre-unit wanaenda darasa la kwanza. Kwa hiyo kwa kweli Belo Kids ni sehemu sahihi kwa malezi ya watoto, hata kidini, kijamii, ni sehemu ambayo ni sahihi zaidi ya kumleta mtoto. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru uongozi wa Belo Kids, nashukuru pia na walimu, kwa sababu nashukuru pia ni relation ya walimu na watoto unaiona kabisa, na madereva, yani unaona kabisa mtoto akija anaanza kukusimulia story, shule ilikuwaje, sijui anko fulani amefanyaje hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa kuna urafiki mzuri.
School, Belo Kids. My school is nice. I love my school very much. Thank you.
Naitwa Fani Milayo, natokea Masaki. Walimu wanatufundisha vizuri, pia wanatuheshimu, pia wanatufundisha vizuri, wanatupenda, wanatuheshimu na sisi tunaheshimu, tunawapenda sana.